Wakati wa Nabii Allahi Musa kuna barobaro alikuja, kama vile zingine mabarobaro walikwenda wakati mtume huyu akamwambia hili, huyu akamwambia hili, ndio tabia mabarobaro. Sasa huyu barobaro alikuja kwa Nabii Allah Musa akamwambia Nabii Allah Musa, mimi najua wewe kazi yako kwenda kuzungumza na Mungu, mimi nina ujumbe utumwa, nataka nikutume ukaenda kuonana na Mwenyezi Mungu. Mimi najua wewe wazungumza naye face to face, ukienda wewe nipelekee na mimi ujumbe wangu. Ehe, una ujumbe gani? Nasema mwambie Mola wangu ikiwa mimi ameniandikia maisha yangu ni miaka 70 na ameniandikia nipate mali, asingojee mpaka mmezeeka ndo akaanza kunifungulia milango ya pesa. Anipe kwanzia sasa ujana, ile miaka yangu ya mwanzo ndo anipe pesa, baadaye afadhali nzeeke maskini kuliko kuzeeka tajiri. Faida gani uwe tajiri mzee wewe kuliko, afadhali uwe kijana tajiri. Sasa hivi nikitaka kuoa wake wanne naweza. Sasa we mali amekuilia huko miaka 70, kuoa wake wanne ni kuambiwa tu wapata thawabu, lakini hupati kazi ya kuoa. Sasa mimi nataka sasa hivi jaldi, bado ni kijana. Nabii Musa akamwambia, sasa mimi nitakwenda, yani mimi naenda nizungumza na Mwenyezi Mungu tu hilo. Akamwambia, we tumwa hauawi, we si mimi nimekutuma, we mpekea ujumbe basi. Ukiambiwa maelezo gani hao umeelezea, mwambie la ya Rabbi, amenipa nitumi, mimi nitumwa na tumwa hauawi. Nabii Musa akamwambia marhaba. Akaja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwelezea, ya Rabbi, nimepewa ujumbe na kijana fulani, ujumbe wenyewe kadhaa kadhaa kadhaa, na wewe wajua zaidi ya Rabbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, mwambie ombi lako tumelikubali, tenda imepita, haya tutakupa utajiri kuanzia udogoni. Mwenyezi Mungu akamfungulia. Lakini huyu kijana alikuwa na nia njema, aliona tatizo la watoto wengi ni albatala, ujobless. Wallahi jamanini, ukitaka kutengeza jamii washughulishe na kazi. Sasa huyu kijana akaona kwamba matatizo yaliyoko kwetu vijana hawana kazi, akaanza, wewe fanya nini? Ah, nakaa tu. Mbona usomi? Ah, shamaliza form 4. Sasa kila nendapo bwana sipewi kazi. Wewe una kazi gani waijua? Sijui kazi yoyote. Wewe hamu yako weka fundi wa nini? Mimi nataka niwe gereji. Twende. Zifaya hizi za gereji, haya bosi huyo mfundishe kazi na zifaya zake hizi. Wewe mimi nataka kuwa fundi sarmala, haya. Wewe mimi nataka kutengeza kufuli, twende raha leo pale. Akawafungulia vijana kazi kisawa sawa, akaondosha yale matatizo ambayo kwa jamii hivi sasa lao yangekuwa yako, kila mmoja angeona jamii hii imeendelea. Ye mwenyewe hajajikreatia, hajajenga, hana kiwanda, yeye hana hata kiwanda mahala. Yeye mwanzo ni kuiona jamii imestawi. Sasa ile period, ile muda alikuwa amewekewa na Mwenyezi Mungu, amekubaliana kwamba ikifika miaka fulani utajiri wake utafanya nini? Khalas, utafungwa. Manake utajiri ni kwa contract. Jamaa humwangalia Nabii Allah Musa, manake ndo ayuao siri leye. Huyu sasa bado miaka miwili tu, mbona simuoni kufanya, simuoni na future yake yeye yoyote, simuoni kwa ana jumba amelijenga, simuoni senti zake yeye huwatumilia watu tu. Ye mwenyewe hatujamuona kujijengea. Maana kama leo itakuwa ni kioja, kuwe kuna kiongozi humu makwetu, watu waseme ule kiongozi humaliza miaka 5 hata hatuyamuona kwamba ana asset yoyote, miskini hata gari hana. Yawezekana hiyo? Hajaingia sawa sawa nazo, na akiingia ndo humaliza. Sasa ule bwana Nabii Allah Musa likamtia hamu sana, amesahau huyu kama bado miaka miwili, kenda imebaki mwaka mmoja. Ule kijana biashara zake, yani yeye nao biashara, lakini ile biashara hakuna kuwekwa akiba, kipatikanacho husaidiwa watu. Akaanza mji mwingine sasa, akaanza mji mwingine sasa, mwaka umemalizika na biashara bado yaendelea. Sasa Nabii Allah Musa mambo yakarudi kinyume. Mungu amesahau? Haiwezekani Mungu akusahau, manake expiring date ya kuwa utajiri ukome hapa imeshafika, mbona mambo bado yaendelea? Mbona huyu zidi kubarikiwa? Mbona huyu zidi Sasa Nabii Allah Musa amekuwa ana hamu aonane na Mwenyezi Mungu. Si kuonana na Mwenyezi Mungu kama kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu kutaka kujua hii kadhia. Angalia, alikuwa akipenda kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu aelezewe jambo lolote kuhusu utume wake, lakini sasa amekuwa una hamu ya kuonana na Mwenyezi Mungu kujua hii kadhia ya huyu mtoto ni vipi. Huyu mtoto alikuwa 2018 afungiwe milango ya kupata, lakini nini ni 2019 mbona bado? Kwa hiyo akapata message haya, Mwenyezi Mungu amuita, una hamu, amefurahi. Ngoja tukasikia habari. Kama wewe vile una cheki umekipeleka na ni muhimu, wangojea kile cheki kupita mpaka upate message. Message nyingi yao fungua wewe huna ni ya benki, kumbe ukifungua uambiwa sijui Safaricom The better option. Maanake hakuna message nzuri kama M-Pesa ya kuingia, au sio? Hiyo ndio message huleta faraja. Hakuna message ileta faraja kama M-Pesa ya kuingia, message yetu. Hata kama ni zero, lakini pia. Sasa huyu bwana amekuwa hamu yake, alipoitwa haraka akenda. Alipokwenda kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, najua Musa una hamu kujua kadhia yule mtoto. Akamwambia ajali ya Rabb, ni kweli. Akamwambia ni kweli ulimuombea mkataba wake uishe 2018. Ni mfano tu mimi natoa hii nipate kueleweka, lakini imekushangaza wewe, hili ni 2019 na bado mambo yaendelea. Kivipi? Ni vipi Mola hasahau? Wewe una hakika kuwa mimi sisahau? Ni kweli mimi sikusahau, lakini Musa, hebu niambie wewe, huyu mimi nimemsaidia yeye, yeye akawasaidia waja wangu, mimi huwapa wale mabakhili wasosaidia na nkawapa, itakuwa ni sawa nimfungie awapao? Ile mibakhili ambao chajinja hakendi ntebe nake hata choo huenda kwa mpangilio, kwambia ukienda haja sana utakula sana. Sasa wengi ya chooni dakika mbili tu, ukiingia hoteli utakula kaimati mbili tu tosha. Mabakhili chao kheri yao haionekani na wengine, na mimi huwafungulia na mimi huwapa mali, huyu hunisaidia waja wangu. Leo mimi nimfungie kweli Musa, itakuwa ni uadilifu mimi nimefanya? Ya Rabbi, huyu nitampa mpaka kufa kwake. Kweli mimi nilikuwa nimempa kwa ombi lake, lakini mimi nimembadilishia, atapata mpaka kufa kwake. Angalia faida ya kuwa wewe wasaidia nani? Wenzako.